Mpenzi msikilizaji, ni saa na majira mengine ya kile kipindi chetu cha tafakuri ya leo. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante kwa majira haya na malango haya uliotupa tena kibali kukaa mbele zako kutafakari ujumbe wa neno lako. Asante maana msikilizaji wangu sasa yuko tayari kupokea ujumbe kutoka kwako. Bwana Yesu, tufundishe, tuongoze kama upendavyo na kama utakavyo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Mpenzi msikilizaji wangu, leo tutasoma maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Isaya 42 ile 22. Inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, amekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Ni majira mengine tunatafakari ujumbe huu. Maandiko haya yanatufundisha mambo machache. Ni saa ambayo adui amesimama kwenye malango na kuzuia mambo mbalimbali kwa watumishi wake. Ndio maana maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo na wamefichwa katika magereza na wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Mpenzi msikilizaji wangu unayenisikiliza, maandiko haya yanatufundisha wazi kwamba adui amekaa kwenye malango, amekamata na kutufunga ili sisi tusifanikiwe kwenda kwenye malengo ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yetu. Mpenzi msikilizaji wangu, tunatakiwa kuingia kwenye maombi, kutafakari na kuomba. Tutakachoomba hapa siku ya leo ni kuomba Mungu atuondolee au atutoe kwenye mashimo tuliofichwa na adui zetu, kwenye magereza ambayo adui zetu wametufungia na kutuokoa. Kwa hiyo nategemea msikilizaji wangu, saa ambayo tutaingia kwenye maombi, hususani leo tutafanya maombi sana kwa ajili ya wahitaji mbalimbali ambao adui amefunga malango yao, adui amewateka, amewaweka kwenye mawindo, hata hapana yoyote asemaye rudisha. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wangu unayenisikiliza sasa, kwa kupitia andiko hili la Isaya 42 mstari wa 22, na kusii usome vizuri ili tuingie kwenye maombi ya kupambana kumwambia Mungu atuchomoe kwenye magereza tuliofichwa na adui zetu. Watoto wetu wamefichwa na adui. Adui ameficha watoto wetu, amefunga familia zetu, tumewekwa kwenye mashimo. Watoto wetu wamefungwa kwenye mashimo ya ulevi, uzinzi, uasherati, udokozi, wizi na mafarakano mbalimbali na ila mbalimbali ambazo adui ameziweka kama mitego kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nategemea sana msikilizaji wangu unayenisikiliza sasa, natamani wote tuingie kwenye maombi, mimi na wewe, kumlingana Mungu na kumwambia Mungu kitu juu ya maisha yetu ili atuchomoe katikati ya magereza tuliofungwa, magereza ya magonjwa, magereza ya umasikini, magereza ya mateso na shida na taabu. Mpenzi msikilizaji wangu, tuingie sasa kwenye maombi, mimi na wewe, kumlingana Mungu. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante kwa majira na malango haya ambayo umetupa kibali kukaa madhabahuni mwako kukutukuza na kusoma ujumbe wa neno lako, na tumeelewa kwamba adui ni kweli ametufunga, ametuficha kwenye mashimo, ametuweka kwenye magereza, ametufanya kuwa mawindo. E Mungu uliye hai, majira na malango haya ninasimama mimi na msikilizaji wangu anayesikia sauti hii na anayesikiliza chaneli hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kujichomoa kwenye madhabahu za giza, kujichomoa kwenye magereza, kujichomoa kwenye mashimo, kujichomoa tulipofichwa. E Bwana, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majira na malango haya tunapita na damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho na wa kimwili, kujichomoa na kuchomoa watoto wetu na kuchomoa familia zetu ambazo watu mbalimbali tunapitia changamoto za magonjwa, taabu, mambo mbalimbali yametuzinga, lakini majira haya na malango haya tunapita na damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, tunajichomoa saa hii. Na mchomoa msikilizaji wangu anayepitia kwenye changamoto ya magonjwa, anayepitia kwenye changamoto ya madeni, anayepitia changamoto ambaye anateseka kwenye malango mbalimbali aliyopewa na Bwana kuyamiliki na kuyatawala, lakini adui kwenye hayo malango ameweka mitego ya kiasiri, ameweka hapo magereza ya magonjwa, ya umasikini, ya madeni, ya roho ya chuma ulete. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninapita na damu ya Yesu saa hii Bwana, nikichomoa kila mmoja ambaye amekamatwa katika ulimwengu wa roho, amekuwa mawindo, ametekwa na ulimwengu wa giza, wamemfunga, wanamtesa, magonjwa, mateso mbalimbali yanamwandama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, na inyunyiza damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, na iachilia damu ya Yesu, na inyunyiza damu ya Yesu, na inyunyiza hiyo damu, damu ya Yesu ikafanye vita sahi, ikafanye vita sahi. Ninakata rufaa kwa damu ya Yesu kwa ajili ya huyu msikilizaji ambaye amechoka na amefadhaika, yuko hospitalini, wengine wanapumulia mashine, wengine wametelekezwa, wameachwa huko na ndugu zao kwa ajili ya magonjwa magumu ambayo yanawatesa. Nami saa hii Bwana napita na hiyo damu, damu ya Yesu yenye nguvu, yenye uweza, yenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na inyunyiza hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, na inyunyiza kwenye malango hayo saa hii Bwana, msikilizaji wangu akaachiliwe sasa, hatua zake za kiroho, za kimwili, akaachiliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na iachilie hiyo damu, na iachilie hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende sasa ikamfungue huyo msikilizaji anayesikiliza mahali hapo, anaponisikiliza katika jina la Yesu. Huyo msikilizaji wangu ambaye adui amemfunga kwa magonjwa, e Bwana, na inyunyiza damu ya Yesu ikamfungue huyo baba, ikamfungue huyo mama, ikamfungue huyo kijana wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila nguvu za giza zilizowakamata msikilizaji wangu hapo alipo saa hii Bwana, anaandamwa na magonjwa, anaandamwa na madeni, katika jina la Yesu, na iachilia damu ya Yesu ikamchomoe sasa kwenye magereza, magereza hayo, magereza waliomfungia huyo msikilizaji, magereza ya magonjwa, magereza ya madeni, magereza ya mateso, katika jina la Yesu. Napita katika ulimwengu wa roho nikiwa nimeibeba damu ya Yesu yenye nguvu na uweza, yenye mamlaka, yenye toba na rehema, nikidai haki, haki za msingi za msikilizaji wangu huyo anayepitia changamoto, huyo aliyechoka, aliyefadhaika, ninainyunyiza damu ya mwana kondoo saa hii Bwana ikamfungue huyo mtumishi wa Bwana aliyefungwa, aliyezuiliwa kusonga mbele kiroho na kimwili, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu yenye nguvu na uwezo na inyunyiza hapo, na nyunyiza saa hii Bwana, katika jina la Yesu. Achilia huyo mtumishi, achilia huyo msikilizaji anayesikiliza saa hii Bwana, afunguliwe sasa, aachiliwe sasa kila roho za mafarakano zilizotumwa kwake, zinazomnyima amani kwenye familia, zinazomnyima kufanikiwa. Kila akipata fedha badala ifanye kazi za maendeleo, ghafla inakimbilia kwenda kutibu watoto, kwenda kutibu mke, kwenda kutibu mume, au fedha inaingizwa kwenye majukumu ambayo hayajapangiliwa, katika jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu na ukiwa ambayo imeingia kwenye malango ya msikilizaji wangu, na ikamata kwenye ulimwengu wa roho na wa kimwili, na pangua, na pangua kila roho za uharibifu kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na iachilie hiyo damu sai ikamfungue sasa, kafungue sasa, maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imeandikwa kwenye maandiko matakatifu, Tutakusudia neno nalo litatimia. Nami nakusudia neno la Bwana kwamba likamfungue mtumishi wa Bwana hapo alipokamatwa kwenye mashimo, alipokamatwa kwenye magereza, amefungwa, anateseka, hao ni mpenyo, hao ni furaha, hakuna mtu wa kumtoa, hakuna yeyote asemaye rudisha. Lakini leo nakata rufaa kwa damu ya Yesu nikisema achilia, achilia hatua zake, achilia maisha yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikapite, ikapite, ikafungue katika jina la Yesu kila roho za mafarakano zilizotumwa kwa msikilizaji wangu hapo alipo saa hii, katika jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake saa hii, achia, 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 ndio haraka, kimbia hapo, toka, toka, mwachie, mwachie msikilizaji uliyemkamata. Nguvu za giza, mapepo, majini yaliyotumwa kama magonjwa kwa jina la Yesu, waliotumwa kwa njia ya hali ya hewa, waliotumwa kwa maroho ya chuma ulete. Haya, naongea na ufalme wa giza, toka, achia haraka, toka, achia haraka, toka, mwachie huyo msikilizaji saa hii anatakiwa achanue katika jina la Yesu Kristo. Ninaongea na ufalme wa giza hapo walipokamata hatua za huyu msikilizaji. Huyo ni mtu mkubwa, huyo ni msaada wa familia, lakini milango ya giza na ufalme wa giza wamekaa, wanakamata, wanamzuilia ili asifikie malengo ambayo Bwana amemkusudia. Ulimwengu wa giza, naongea nanyi. Haya, achia hatua za huyu mtu, achia maisha yake, toka, afunguliwe kwa damu ya Yesu. Huyo mwenye shida kwenye pingili za mgongo, ninatuma damu ya Yesu kwa huyo mama ambaye amepata shida kwenye pingili za mgongo, huyo aliyepata shida kwa jina la Yesu. Haya, hizo pingili za mgongo zilizokamatwa, ameenda hospitalini, wamemwambia kwamba eti kwamba haziwezi kupona tena. Nainyunyiza damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ni moto ulao na upanga ukatao kuwili. Saa hii hizo pingili zikarudi katika hali yake katika jina la Yesu. Nguvu za giza zilizopita kwenye uti wa mgongo, toka, yeyuka, achia huo uti wa mgongo, achia miguu yake, achia fahamu zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na inyunyiza damu ya Yesu saa hii iende kuanzia sasa ikamfungue kila aliyefungwa kwa siri na kwa wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliyefichwa kwenye magereza yoyote ya kipepo, kila aliyefungwa kwenye mashimo, kila mitego walioiweka kwa siri ili kumnasa msikilizaji usiku wa leo, na kamata anga la kwanza mpaka la saba, na kamata lango la kaskazini, kusini, magharibi, mashariki kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa giza waliokaa vikao, wanaojiandaa kukaa vikao ile saa 6 kamili usiku, na washusha, na washusha, na washusha. Hawana mamlaka, hawana mamlaka. Kila mlichoandaa, kila ratiba mlioandaa kwenye vikao vyenu kuwavamia watumishi wa Bwana, na wakamata, na wapiga chia, piga chia, piga chia, piga chia katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa kipindi hichi ambacho umeamua leo kuwahudumia watoto wako kwa njia ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Kila atakayesikiliza Bwana, mpe kufunguliwa kiroho na kimwili, mpe kibali ya kusikiliza ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, karibu tuhudumie mimi na msikilizaji wangu, kila ambaye ujumbe huu atausikiliza na kuusoma, Yesu akavushwe na kufunguliwa kwenye malango mbalimbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Viwete wakatembee, viziwi wakasikie, mabubu wakaongee katika jina la Yesu, vipofu wakaone, wenye magonjwa sugu, presha, sukari, kansa, walio wenye mashindikizo ya damu, waliochoka, waliokata tamaa, waliotelekezwa, na ituma damu ya Yesu iwafungue kwenye hivyo vifungo vya siri na vya wazi. Magonjwa sugu, toka, yeyuka, toka, yeyuka, toka, yeyuka, toka, yeyuka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu na utukufu ukurudie wewe. Sifa, heshima na adhama ni vya kwako Baba, lihimidiwe jina lako.
Amen.